Ni halmashauri ya mwisho kwa mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas katika ziara yake ya kufika kila halmashauri kuhudhuria vikao vya mabaraza ya hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Anahitimisha ziara hiyo katika manispaa ya Mtwara-Mikindani ambayo imekaguliwa na CAG na kupata hati safi, ambapo katika hoja 12 hoja 9 zimefungwa huku 3 zikisalia, na hapa mkuu wa mkoa anatoa maagizo kwa watumishi na watendaji.
Watumishi na watendaji wote ngazi zote, tengeni muda wa kwenda kusikiliza changamoto na kero za wananchi zinazowakabili. Tusisubiri viongozi wa kitaifa wanapokuja ndiyo changamoto hizo ziwasilishwe kwao, alafu ukiulizwa unatoa majibu mbele ya kiongozi huyo. Wakati fulani majibu yanaweza yakawa yanaridhisha na ikaonekana ndio majibu sahihi, lakini kwa nini majibu hayo wasingeyapata wananchi kupitia wewe kabla ya kiongozi huyo kuja?
Mimi nimeyapokea kwa niaba yenu nyote. Kwa umoja wetu tukiyafanyia kazi haya ambayo ametushauri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani tutaendelea kufanya vizuri. Na ametuambia kwamba kazi ya kusimamia miradi ya maendeleo ni kazi yetu sisi sote tulioko huku ndani pamoja na wasaidizi wetu walioko huko chini.
Kisa Kanali Abbas akasisitiza kwa manispaa hiyo kutenga fedha 40% za makusanyo mapato ya ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Hapa hapana mjadala, ni lazima tutenge, na usipofikisha lengo hili, hiyo inakuwa hoja ambayo mnatakiwa muijibu. Lakini kwa nini mkajibu wakati mlishafanya makadirio ya mapato na mkajua mtayafikia? Kwa nini msitenge hela hii? Kwa hiyo hili ni jambo la kisheria na wasisitiza muhakikishe mnalikamilisha.
Baadhi ya madiwani wa manispaa hiyo wakaeleza maoni yao juu ya taarifa ya ukaguzi ya CAG na maagizo yaliyotolewa na mkuu wa mkoa.
Amewapa kazi pia watumishi wetu waje nao kusikiliza kero, wasituachie sisi tuwakilishe wananchi, tuzipate kero tuzilete. Wakati mwingine tunapata majibu ambayo hata sisi hatufurahishi, kwa hiyo unashindwa kuyarudisha kwa wananchi. Kwa hiyo wakija wao, na maana watawajibu wananchi, lakini sio kuwajibu, tuna utekelezaji pia nao utafanyika.
Ukienda kwenye kablasha hili la finance, idadi ya hoja ambazo zilipendekezwa mwaka 2021/22 zilikuwa 12, lakini hoja ambazo zilijibiwa na kufungwa zilikuwa 8 na hoja ambazo zilisalia zilikuwa 4, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini kwenye hiyo ya 12 ukija kwenye kablasha hili la baraza leo tunaona hapa 21 22 zilikuwa 12 sawa sawa na kule kwenye finance, sina shida napo. Lakini kwenye hoja zilizofungwa unakuta ziko 9 badala ya 8 kama zilivyokuwa kwenye finance.
Kwa mwaka 21 22 ambao takwimu nasema umekubaliana nayo, hoja zilikuwa 12, jumla ni 37. Kama ameandika 38, hayo ni makosa ya kiuandishi, lakini hapa mimi nasoma 37 na hoja zilizofungwa ni 30, jumla zimesalia hoja 7. Mheshimiwa Diwani, tupo sawa hapo kwanza?
Manispaa ya Mtwara-Mikindani inapata hati safi kwa mwaka wa 7 mfululizo baada ya kukaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG.